Nchini. Grace Ng'ang'a, KTN News, Nairobi.
Tusalie katika kaunti hiyo hiyo ya Narok ambapo hali ya usalama imeimarishwa mjini Narok kufuatia misururu ya mauaji mjini humo na viunga vyake katika siku za hivi karibuni. Akizungumza katika mkutano wa baraza sehemu ya viwanja vya kubarizi vya Ole Kenyo, kamishna wa kaunti ya Narok Kipkeich Lotiatia amethibitisha mauaji hayo katika siku za hivi majuzi, huku uchunguzi ukiendelea hadi sasa. Alisema washukiwa 52 wanaoshukiwa kujihusisha na visa vya uhuni wamekamatwa. Amewataka wakazi kuwa ange zaidi na kuripoti visa vya mauaji na uhalifu mwingine, akisisitiza kuwa wahuni hujificha miongoni mwa raia. Mwenyekiti wa kamati ya amani katika jamii Joseph Kireu amevitaka vyombo vya usalama kuimarishwa wakati wa usiku, akidai kuwa watu wameuawa katika msitu wa Ole Koonyo.
Manake ni mzuri kabisa tujue ni mema, endelea hivyo mambo ya miradi ya serikali.
Nataka kuambia wananchi wetu, amani inaanzia kwako wewe mwenyewe. Na nataka leo tujuane, wewe ujue mwenzako ni nani, na pia vile vile wazee wa nyumba kumi. Hii wazee wa nyumba kumi wanaweza kuchukua jukumu kwa sababu inahesabu nyumba 1 1 mpaka 10.
Manake mambo mengi ambayo tunasema village elders na nyumba kumi sio kazi kubwa nyinyi kutambua tu na kupasha habari. Wenye watafanya kuja kunasa na wafanya kutua tua ni watu tofauti. Ni kupasha habari wageni ambao wako kwa hiyo kijiji chako ambao ni kina nani. Ukiona vile Galeso na CPC kwamba hata ukihisi kwamba mambo sio sawa, ukihisi kwa kama huyu bwana vile anatembea tangu aje hii kijiji, tunaona mambo yake ni kama hivi tu, piga simu.
Tuelekee kule Makueni. Wahudumu wa bodaboda kaunti ya Makueni wame